Udede. Yelelele. Yelelele. Sura ina tafsiri vyema, oh, lini tahema. Sina pesa, sina mali, ila nimebarikiwa hema. Najua unaniombea sirudi kilema, shimoni sije kudema. Dunia ina vingi vya hatari, huwezi kuvizungumza kusema. Ndo vile nakupenda sana, ndo maana napambana, riski iwe juu iwe chini, ni vile siwezi kudanganya, riski kwako pana, iwe juu baby iwe chini, napokupa kidogo kitunze
Na huyu ndio tajiri yetu, Big Boss, anaitwa Dennis. Tajiri, Big Boss Dennis.
Naam.
Nimemleta kijana kuja kumtambulisha kwako na akufahamu, akujue wewe ni nani. Huyu ndio yule askari ambaye sifa zake ulikuwa unazipata kila siku. Ndio yule askari ambaye alikuwa ni kisiki kama Shabalala katika kuhakikisha timu inapata ushindi. Lakini huyu ndo amesababisha biashara kwenda vizuri mpaka tunauza ile biashara ambayo iko pungufu na tukapata pesa ambayo ipo kamilifu.
Karibu sana.
Asante.
Kitu ambacho nataka nikwambie, huwa haturuhusu sura mpya hapa kabisa, na hata wewe dhamana yako ni hicho ambacho umekifanya, sio vinginevyo.
Nimefurahi sana kukuonana na wewe. Lakini nawaahidi tu kiapo changu nilichokula kule kazini na kihamishia kwenye kazi yenu. Nitakuwa mwaminifu na mtiifu.
Na kwa sababu umefanya kitu kizuri, unahitaji kupongezwa. Mr. Manyonga, utanipatia namba ya akaunti yake ili niweze kufanya kitu afurahie.
Asante.
Inabidi ashibe ili asibweke wala kupiga kelele.
Naam.
Unajua mimi na kesho siku silali, hiyo yote kutafuta salali. Unajua, unajua, najua, unajua, najua natamani tufike mbali, niachane na kazi ya usadali. Najua, najua, upendi, najua, ndo vile nakupenda sana, ndo maana napambana, riski iwe juu iwe chini, ni vile siwezi kudanganya, riski kwako pana, iwe juu baby iwe chini, napokupa kidogo kitunze, usikipuuze. Yaga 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 yaga, nipatapo kingi basi jifunze, ukitunze, siku nyingine vagaragaraga. Oja.
Mjomba, mbona sina taarifa za ujio wako huku Dar es Salaam?
Sijatoa taarifa zozote zile kama nakuja huku kwako. Lakini mjomba, kusema kweli mimi nimeshindwa kuvumilia mjomba. Najma analia sana mtoto. Najma ana mimba yangu. Kwa hiyo mimi nimeshindwa kuvumilia mjomba, nimeamua bora nije huku. Najua wewe ni mjomba mjomba. Wewe ni mjomba wangu, utanipokea kwa vyovyote vile.
Lakini mjomba, hilo swala si ulinikabidhi mimi nilifuatilie, na nikafuatilia kinaga ubaga na majibu nikakupatia. Yule binti kasema kuwa mimba sio yako. Sasa iweje leo uniamini mimi kwamba nimekupa majibu sahihi, afu naona mjomba wako sina majibu sahihi kwako?
Naweza nikakudanganya ama?
Hapana mjomba, usiseme hivyo. Mimi nakuamini sana. Lakini nimeamua tu kuja huku kwa sababu labda naweza nikapata nafasi ya kuongea naye, inaweza kuwa tu anaogopa kuambia, anaona aibu. Kwa mimi naweza nikapata nafasi naye na akanieleza mjomba, na nitathibitisha.
Sawa. Ngoja nikuelewe. Lakini naomba uwe makini sana. Na chochote utachokifanya basi usije kuleta matatizo hapa nyumbani. Karibu sana.
Mjomba, hata lakini tabia zako ni
Na sijapika, umekuja bila taarifa.
mjomba, upikaje?
Oh, nipatapo kingi basi jifunze, ukitunze siku nyingine vagaragaraga. Oh, oja.
Vipi, unaumwa?
Hapana, kuna chakula kinipenda, nimejisahau nimekula.
Oh. Pole.
Usirudie tena kunigusa na mikono yako. Umepata nini na umepajuaje hapa?
Najma, hilo swala sio la kuuliza wakati huu. Ila niko hapa kwa ajili ya hiyo damu yangu. Najma, usitaki kuniongopea. Hiyo mimi ni damu yangu Najma. Nimejaribu kuwatuma baadhi ya watu kuja kufuatilia hili swala, lakini nimeona ukiwakatalia. Hivyo basi, niko hapa kwa ajili ya kufuatilia mimi mwenyewe step by step. Najma, na kama ukinikatalia, nipo tayari pindi tutakapojifungua tuende tukacheki DNA, kwa sababu watu wako wa karibu wote wanathibitisha hiyo ni damu yangu.
Hakuna sababu ya kuhangaika na vipimo. Kwa bahati nzuri nilikuwa napima ndani na nimejikuta mjamzito, ila mimba sio ya kwako, ni ya mpenzi wangu. Na kwa bahati mbaya mimba yako ilishatokaga na ndugu zangu wanalijua hilo.
Najma, haiwezekani. Hii mimba ni ya kwangu mimi. Kwani Najma wewe unaficha nini? Mimi navuka huku kwa ajili yako wewe Najma. Please Najma, hii mimba ni ya kwangu mimi Najma, nakuomba Najma. Kwani una lengo gani mamangu eh?
Sina lengo lolote na wewe, ila mimba yako ilishatokaga na hii ya sasa ni ya mume wangu, na usije ukathubutu tena kukanyaga hapa katika maisha yako.
Najma.
Nayaona matumaini ya ushindi kwenye macho yako. Nikikuangalia tu kwenye macho yako, namuona binti shupavu, binti makini, binti jasiri, binti ambaye anaweza kaishi kwenye kiapo chako. Huko kwetu kuna watu wameshindwa kuishi kwenye viapo vyao. Sasa naamini mission inaenda kuifanikisha.
Kama alivyokuambia bosi wangu, serikali imenigaramikia kwenda kunisomesha Cuba ili mimi nije kuitetea nchi yangu. Siwezi nikakaa kimya nikiona uhalifu unaendelea kuwepo hapa nchini tena kwa kiwango cha juu. Nisikize kwa makini afande. Inaonekana wewe ni askari shupavu, mkakamavu. Tutafanya kazi pamoja. Asante sana.
Nahitaji maelekezo yako, nianze mara moja kuifanikisha hii mission.
Kuna kijana mtashirikiana naye, tayari nimeshamwandaa, sawa? Na pia hichi kitengo Ni tofauti na cha kwenu. Sisi huwa hatupotezi muda wala sekunde. Utakapohitajika fika kwa wakati bila kupoteza muda.
Askari haishiwi kujifunza. Nitajifunza, nitakuwa makini. Lazima hii misheni tuifanikishe. Nipe mawasiliano.
Haya ni mawasiliano, tutawasiliana afande.
Hivi ni kweli hana mimba yangu? Inawezekana vipi awe na mimba alafu si mimba yangu? Au amenichukia kwa kile kitendo ambacho nilichomfanyia? Hapana. Alafu mbona mzuri sana vile? Amezidi kuwa mzuri. Nipo tayari kwa kila kitu, hata kwa kutoa pesa, lakini lazima nimrudishe. Nitahakikisha nitamrudisha. Yaani mtoto amezidi kunipagawisha. Tangu amalize shule ndio kabadilika vile.
Mbona umeniita usiku sana? Kuna shida?
Hamna, kuna kitu nataka niongee nawe Chado.
Kitu gani? Una njaa?
Sio hivyo bwana. Mimi mwenyewe nimepima leo nimejikuta nina mimba. Mbona hivyo hujafurahia?
Na kuangalia vizuri nijue furaha yako iko wapi.
Kusema kweli Chado, mimi nimefurahi sana. Kwa sababu ndoto yangu ilikuwa ni kubeba mimba. Na sio kubeba mimba tu. Yaani kubeba mimba yako Chado. Nimefurahi mno. Nimefurahi kwa sababu nimeona ndoto zangu zimetimia kabisa Chado. Wewe je?
Kuna baadhi ya hadithi hazina mwisho mzuri, na mwanzo nilijua hadithi yetu ingeisha, lakini ingetuachia maumivu makali sana moyoni. Lakini kumbe maumivu kwenye hadithi yetu ilikuwa ni katikati tu ya hadithi. Hakika hii ilikuwa hadithi ya mapenzi na imenifunza mengi sana, kwamba mapenzi ni sumu, lakini mapenzi pia ni dawa. Kwa muda mrefu sana nimeabudu sigara na bangi, na hakuna hata neno moja ambalo lingetoka kinywani kwako lingenishawishi niache hivyo vitu, lakini kwa sababu umeyatoa sadaka maisha yako kwa ajili yangu, kupitia wewe na mwanangu, kuanzia sasa naacha kuvuta bangi, naacha sigara, na pia sitokuwa tena mgomvi. Usilie, usilie.
Nakupenda sana Chado. Naomba nisamehe kwenye makosa yote nilokosea Chado.
Hakuna sehemu ambayo umenikosea, yaani kila kitu kipo sawa kabisa.
Zeni amekuja hapa na ameanza kunisumbua tena.
Umesema?
Nimesema Zeni amekuja na ameanza kunisumbua tena. Nimemfukuza lakini sio muelewa.
Sikusikii. Umesemaje? Labda usogee karibu niambie.
Sijui sisikii vizuri, ila kiukweli kuna baadhi ya stori hazina mwisho mwema, na kwa sasa sitaki kuharibu mudi yangu kusikiza kitu chochote. Love is poison, lakini pia love is beautiful thing. I love you.
Samahani sana Zeni, kakaangu yupo kituo cha polisi na nampelekea chakula. Hivyo basi sitaki unicheleweshe.
Najma, samahani sana Najma, nakupenda sana Najma. Najma, nimekuja huku kwa ajili yako wewe Najma, please Najma. Najua ulikuwa unanipenda sana Najma. Labda kitendo ambacho nilichokufanyia Najma kimekufanya upunguze upendo juu yangu Najma. Lakini please Najma, nakupenda sana. Najma, naomba unisamehe Najma.
Ina maana vitu nilivyokuambia jana havijakuingia akilini mwako? Nimekwambia huna chochote unachonidai Zeni. Naomba usinicheleweshe, niache.
Najma, usifanye hivyo. Najma, na promise nitahakikisha nitafanya taratibu zote ili niweze kuchukua. Twende Zanzibar Najma, ili tukalee mtoto wetu.
Mtafuta mchawi akutafutie mali.
Naomba usifanye hivyo Chado. Usije kufanya chochote Chado. Uliniahidi utaacha ugomvi. Naomba hiyo kweli dadangu. Chado. Usimguse Chado. Chado. Chado.
Sitaki lawama na Wazanzibari. Sitaki lawama na Wazanzibari. Nampenda Rais Mwinyi kama anavyonipenda. Isije ikatokea wewe ndo ukawa sababu sisi tukavunja muungano.